Tukubali tukatae, dunia imefikia sehemu ambayo hatuwezi hata kuifurahia kama ambavyo walikuwa wanafurahia babu zetu na bibi zetu siku za nyuma na miaka ya nyuma iliyopita. Unachokitazama hapa ni Bongo Connect na mimi naitwa Samba. Moja kati ya vitu ambavyo binadamu kwa sasa hatuwezi kuvifurahia sana kama ambavyo babu zetu walikuwa wanaenjoy miaka ya nyuma ni haya maisha ambayo yamekuwa yakiendelea sasa hivi kwenye hii dunia ambayo Mwenyezi Mungu alitupa tuje kuenjoy, tuje kujiachia, tule bata, lakini pia iwe ni sehemu ya mtu kuto kujutia kuishi. Imefikia sehemu mpaka kuna watu wanajutia hata kuzaliwa duniani, yani kitaalamu watu wanasema kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watu wachache tu ambao wameamua kuigeuza dunia yetu kuwa sehemu ya yale maandiko ambayo yaliwahi kutabiriwa kwenye Biblia kwamba vipo vitu vitatokea baadaye. In short ni kwamba mtazamaji, ukiwa unafuatilia vizuri mitandao ya kijamii, unafuatilia vizuri kabisa vyombo vya habari na vitu vingine kaza wa kaza, lakini pia ukiwa mzururaji mzuri sana wa mtaani, kuna vitu naamini unavyokutana navyo vinakufanya unashangaa why, lakini kikubwa ni kwamba hauna muda tena wa kuendelea kushangaa ni vitu gani vinaendelea zaidi na zaidi ya kujiweka sawa na kumrudia Mwenyezi Mungu na muumba wako, kwa sababu moja kati ya vitu vibaya vinavyoendelea sasa hivi hapa duniani ni mapenzi ya jinsia moja ambayo yamekuwa yakichukuliwa kawaida na baadhi ya watu. Imagine kama kuna watu wameshageuza jinsia zao kutoka jinsia za kiume kwenda jinsia za kike, lakini bado wanasapotiwa na familia zao, mama zao, mzazi. Na nakubali kwamba mzazi hawezi kukutupa, we ni mtoto wake tu, lakini hii inamaanisha kwamba dunia yetu tulionayo, siku tulizobaki nazo zinahesabika kwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kufanyika na yanatokea hapa duniani. Imagine unayemuona hapo ni mwanaume ambaye amezaliwa na wazazi baba na mama kama ambavyo wewe ulizaliwa. Si mnyama wala si mdudu kutokea porini, ni binadamu kama binadamu wengine na ni mtoto wa kiume. Mtazamaji, ninavyomaanisha mtoto wa kiume, huyu ni mtoto wa kiume mwenye aliyezaliwa na jinsia ya kiume, lakini amefikia sehemu ya kubadilisha maungo yake, amefikia sehemu ya kujigeuza kuwa mtoto wa kike. Hii ni mbaya sana kwenye dunia ambayo sisi tunaishi. Angalia mtu ambavyo ameamua kuchange from kutoka kwenye jinsia ile ambayo aliumbwa na Mwenyezi Mungu, ameamua kwenda kwenye jinsia ambayo yeye aliitamani kwa ajili ya tamaa za hapa duniani. Moja kati ya vitu vibaya sana mtazamaji. Lakini pia hawa ni watu ambao hawaoni wanachokifanya kama ni kitu kibaya ama wanakosea. Lakini nataka nikwambie tu kitu kimoja kwamba hawa mashoga ni watu ambao wanaamini kwamba wana haki zao hapa duniani, wana haki ya kuolewa, wana haki mpaka hata ya kupata ujauzito. Imagine mtazamaji, yani mwanaume anaona hata kupata ujauzito ni kitu cha kawaida. Moja kati ya vitu vibaya sana kuwahi kutokea hapa duniani. Ni afadhali ya mabomu hata ya nuclear, sio haya ambayo yamekuwa yakitokea sasa hivi, wanaume kutaka kuwa wanawake, na sio kutaka, wameshakuwa wengi sana. Hivi ninavyozungumza na wewe kupitia Bongo Connect, makala hizi za wanaume ambao wanajibadilisha kuwa mashoga, tumekuwa tukikuletea mara mara kaza wa kaza na tukikuelezea jinsi gani ambavyo wanaume wameamua kuchukulia kama hii ni opportunity kwao ya kugeuza maumbile yao ya kiume, watoto wa kiume kuyapeleka katika jinsia ya kike. Moja kati ya vitu vibaya sana. Lakini pia Tanzania haijabaki nyuma. Moja kati ya vitu ambavyo serikali ya Jamhuri ya Tanzania haivisapoti na ilivipiga vita ni masuala ya wanaume kujigeuza kwenye hii jinsia ya kuwa na mapenzi ya jinsia moja, mtazamaji. Lakini watu hawajakoma kwa sababu wapo bado watu wanajihusisha. Tunaona mitandaoni wapo ambao wanajiposti na wanataka wanaume. Wapo baadhi maarufu sana, ukipita kwa mtandaoni utawaona.
Moja kati ya mashoga maarufu sana kuwahi kutokea hapa duniani na barani Afrika, huyu hapa anaitwa Bobrisky. Unayemtazama hapo kwenye video na hizo picha anaitwa Bobrisky. Bobrisky ni moja kati ya wanaume ambao walibadilisha muonekano wao ule wa zamani. Alizaliwa ni mtoto wa kiume kabisa ambaye ana maumbile ya kiume. Imagine mtazamaji, ana maumbile ya kiume lakini ameamua kuchange ile jinsia ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu na ameipeleka kwenye zile jinsia za watoto wa kike. Lakini pia sio hawa tu, kumbuka hata dada zetu wapo ambao wamebadilisha jinsia zao kutoka katika ile jinsia ya kike na kutoka katika ile maumbile yao ya kike kwamba anaweza akaolewa na mwanaume, ameamua kuwa msagaji. Mtazamaji, unaamua kuwa msagaji, unafanya mapenzi ya jinsia moja na wanawake wenzako kama vile wanaume wamekuwa hawapo. Moja kati ya vitu ambavyo vimefikia pabaya sana hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba Tanzania pia ni moja kati ya nchi ambayo iko na wanaume wa aina hiyo. Kwa hiyo usishangae siku unakutana na mwanaume anakurembulia, anakupiga kijicho, kijicho fulani cha tamaa tamaa. Siku hizi kaka zetu wanavaa mpaka hizi skini. Imagine mtazamaji, una blaza yako nyumbani, anatoka amekula skini ndani, alafu hata ongea ongea yake yenyewe anabanabana pua. Hawa si watu wazuri, yani si watu wazuri. Ukimtizama, ukiona kaka yako ameanza kubanabana pua au ndugu yako yoyote, miendo inapindapinda kushoto kulia, unajua zile mtazamaji, Mtu anapindapinda, unajua miendo ya kiume inaeleweka. Ukiona una ndugu yako anapindapinda na kwenda kushoto anarudi kulia, hebu mfuatilie bwana. Hivi vitu dunia imebadilika sasa hivi. Watoto wa kiume si wa kiume kama ambavyo tunawafikiria na tulikuwa tumewazoea. Hii imekuwa kitu kibaya sana. Mtoto wa kiume sasa hivi unakuta anaongea sana na watoto wa kike kuliko watoto wa kiume, alafu anajisifia, mimi marafiki zangu wengi ni watoto wa kike tu, kwa sababu wanaume mara nyingi nikiongea nao sijui imeenda imerudi. Mwanaume anatakiwa kuongea na wanaume wenzake ili kufanya michongo ya kila siku na maisha yaende. Ni bora mtoto wa kike kuongea na watoto wa kiume kidogo. Huaga wanasema nikiongea na wanaume na wanawake wenzangu tunaongea tu umbea, kwa hiyo nimeona niongee na hawa watoto wa kiume kwa sababu huwa mnaongea mitikasi mizuri. Lakini toto la kiume sasa hivi unakuta linaongea tu muda wote na dada zetu. Hebu kuwa makini na mlifuatilie, kwa sababu moja kati ya majanga ambayo hatuwezi kuyazuia kutokea, japo ni maandiko, lakini tunaweza kupunguza angalau ikawa kwa kiasi fulani. Nachotaka kukujulisha mtazamaji ni kwamba hawa kaka zetu mashoga ni moja kati ya watu ambao hawataki kusikia au kimkosoa kwamba anachokifanya ni kibaya. Hawataki na hawako tayari. Wanaamini wanachokifanya ni sehemu moja ya maisha, ni sehemu moja kati ya vitu ambavyo hata Mwenyezi Mungu hawezi kuona kama ni dhambi wanachokifanya. Wengi utasikia nilianza, mjomba alikuwa ananitekenya hapa, anafanya hivi, mara mambo ya kidole sijui, vitu vibaya sana mtazamaji. Lakini pia wakumbuke kwamba kuna mbingu, wakumbuke moja kati ya vitu ambavyo dhambi ambazo hata kusamehewa kwenye mbingu ya Mwenyezi Mungu ni hii swala la wewe kuamua kujibadilisha maumbile yako na kuamua kuwa shoga. Moja kati ya kitu kibaya sana kuwahi kutokea, mimi naweza nikasema hapa duniani, ni hili swala la mwanaume kujigeuza jinsia kutoka jinsia ya kike ya kiume na kwenda kuwa jinsia ya kike. Hii kitu kinaniumiza sana mimi nikiwa kama mtoto wa kiume. Yani imagine unayemuona hapo ni mwanaume. Imagine mtazamaji, ni mtoto wako, unajisikiaje? Imagine ni kaka yako, imagine ni mdogo wako, unajisikiaje? Sitaki kuzungumzia kuhusu watu ambao wamewahi kufanya mapenzi ya jinsia moja, huwa wanajisikiaje na walipata burudani ya aina gani, kwa sababu huwa hawa watu wanadai pia kuna burudani ambayo huwa wanaipata. Lakini pia disadvantage za kufanya hichi kitu ni nyingi nyingi sana. Hasara za kufanya mapenzi ya jinsia moja ni nyingi zilizoshindikana. Mtazamaji, sehemu ya kutolea taka mwili unaigeuza kuwa sehemu ya kuingizia vitu ndani.
Inakuwaje hii? Hii ni moja kati ya vitu ambavyo ni vibaya sana ukijaribu kuvifikiria. Tufike sehemu tuwe wawazi tu, hatuwezi kufichana siku zote. Lakini pia mtazamaji, comment yako ni muhimu sana kwenye hili swala, kwa sababu Bongo Connect huwa wanaheshimu sana maoni yako na ushauri wako, lakini pia unaruhusiwa kuwashauri hawa watu ambao wanajihusisha na haya mapenzi ya jinsia moja. Kwa mtazamo wako unawachukuliaje? Kwa sababu nchi hii ya Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo ina amani sana, upendo mwingi. Vitu vichache tu ambavyo vinatokea sasa hivi vinaweza kuvuruga. Sio nchi ya Tanzania tu, lakini pia naamini tuna Wakenya ambao mnatusikiliza vizuri sana kupitia Bongo Connect, lakini pia watu kutoka Uganda, Rwanda, Burundi, pamoja mpaka pande za Nigeria. Kama tunaelewana vizuri sana, basi sio dhambi kama utatupa comment yako. Huyo shoga ambaye nimemzungumzia na ameniumiza sana ni huyu bwana Bobrisky kwa kitu ambacho alikifanya. Lakini pia nikukumbushe kwamba mimi sio Mwenyezi Mungu, siwezi kutoa hukumu yoyote na wala sina maamuzi ya kumzuia mtu anachokifanya. Kwa maoni yako wewe, kama unaona kufanya mapenzi ya jinsia moja au kujigeuza mtoto wa kiume kuwa wa kike ni halali, basi you can do. Lakini kama unaona sio kitu kizuri, basi unaweza ukabaki kwenye mstari na maisha yakaendelea. Ikumbukwe pia Tanzania kuna uhuru wa kufanya maamuzi, ila huo uhuru wa hili jambo nchi imegoma. Mimi naitwa Sambo, unachokitazama hapa ni BONGOCONNECT. Asante sana.